Yaani ujue unapojiona mfupi usimaanishe wewe labda ni mtoto. Wewe ushakuwa sasa hivi.
Kwani mwanangu Ah, subiri basi.
Focus. Nini?
Tutakuja kugombana sasa.
Ah,
Muda mrefu nishakwambia nimekuelewa. Nimekuelewa. Toka natoka kule nishakwambia nimekuelewa.
Twende sasa. Twende huko nikakuonyeshe. Mimi sitaacha kuongea na wewe mpaka unielewe kweli kweli. Wewe unafikiri mimi nitaacha kuongea na wewe? Mwangalie.
Ah, nenda basi.
Njoo basi. Sasa kwani tumetoka huko huko mbali kote tumekuja hapa kufanyaje? Mimi nimekuambiaje? Sinataka nikuonyeshe kitu. Lazima ujifunze maisha. Napokuambia hivi inabidi wewe mtoto wa kiume ubageni, ujue kabisa unafanyaje kwenye haya maisha. Njoo. Njoo. Unaleta mambo ya kishenzi hapa. Mambo ya kijinga. Njoo. Umeona? Umeona? Angalia. Njoo angalia. Hii yote sebule. Hii yote sebule ambaye sio kama eti katoka hapa sijui kaja mzee sijui kafanya nini, hapana. Huu ni kijana kama wewe, kijana tu mdogo ambaye anajishughulisha na shughuli zake, kaacha mambo yote, kaacha masuala ya starehe, kaacha masuala ya zinaa, kaacha masuala ya kijinga kijinga, sijui bangi, sijui sigara, sijui nini, kaja hapa katulia, kawekeza mind. Kwa hiyo sasa ukipiga window akili yake unaona kabisa hapa kuna kitu. Kuna kitu mwamba mmoja ameamua kushughulika. Ndio maana nakwambia wewe usikae kizembe mjini. Mjini hutakiwi kukaa kizembe. Mtoto wa kiume shughulika. Watu wanapoteza clean sheet siku hizi. Siku hizi hamna vitu vya kizembezembe, siku hizi hamna mambo ya kijinga kijinga ninavyokuambia. Kila mtu kanyoka hivi. Unataka mali lazima uzitafute. Huwezi ukakaa tu eti kama unavyokaa mule ndani umetulia tu pale, baba na mama wanakuangalia wewe umekaa tu pale. Wewe kwa nini ujiulize? Kwa nini ujiulize? Why? Afu mimi ni kaka yako. Wewe kuna muda inabidi wewe unaomba ushauri. Blaza, what happened? Tunafanyaje kuhusu haya maisha? Tunaenda wapi? Mimi ndo nakupa knowledge. Leo nikasema ngoja nimchukue mdogo wangu nimpeleke baadhi ya sehemu ambazo mimi kama kaka yake nimezitafuta kwa jasho, nimehangaika kwa jasho langu, mguu wangu huu, uliza kiatu, japo nimevaa ndala. Eh? Angalia mwenyewe, angalia mwenyewe, angalia mwenyewe. Je, wewe unayekaa ndani ungeweza kupata sehemu kama hii kwa kukaa ndani tu? Eh? Huwezi ukapata sehemu kama hii. Nyumba kubwa, nyumba kubwa. Ukiangalia sehemu zipo nyingi za kusema mtu unakaa, sehemu zipo nyingi, sio kukaa nyumbani upo pale unaangalia katuni, unagombania remote na watoto.
Oh, sema nini? Hebu sikia, hebu nisikilize basi babu. Umenitoa humu unakuja huku unaimba taarabu wewe tu mwanangu, unaimba taarabu mpaka mimi nasinzia. Hivi unajua umeniamsha ujue mimi?
Aha.
Umeniamsha ujue niko na usingizi wangu fresh yani. Alafu unakuja huku unaniimbisha taarabu toka nyumbani mpaka tunafika hapa.
Aha.
Alafu cha maana hauna cha kuongea zaidi ya kuniambia sebule mimi naona mitofali tu. Kuna kocha hapa.
Wewe unaona kwanza umekuja hapa unaona ulipo.
Kwa kijana mimi mzee, si ndio?
We kijana ujisikia aibu? Hebu angalia kijana mwenzio jinsi alivyofanya hapa. Eh? Watu tumetafuta hapa kwa udi na uvumba.
Ah, tunahusiana bangi.
Wewe unajua mimi nimetumia nguvu kiasi gani kuitafuta hii sehemu? Eh? Mpaka unasema hivi wewe uoni aibu kijana mwenzio katafuta sehemu, wewe upo nyumbani umekaa. Au usikii kabisa mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Ndio maana nikasemaje, mi siwezi nikaa na kuona unakaa pale nyumbani unagombania eti remote uangalie sijui katuni sijui uangalie nini na ndevu unazo.
Oh, hizo dharau. Umesikia? Hizo dharau.
Kwani usijitume?
Hata kuja kuzinguana sasa hizo dharau. Ongea kitu kilichonitoa mimi nyumbani kunileta hapa. Sasa masuala sio madogo nini unakuja kunifananisha na watoto, tutazinguana hapa hapa na kuelekeza. Ongea pointi zako, umemaliza niambie dogo nimemaliza, jikatae.
Mimi
Mimi nakusikiliza wewe ujue hapa muda sio mrefu nachekecha. Mimi sitaki taarabu ujue unaniumiza masikio mwanangu. Yaani unaniumiza masikio, yakitoka usaha utalipia yeye hospitali kunaweka pamba ujue.
Haya. Ujeuri hautakufunza kitu.
Wewe subiri.
Ujeuri hauwezi ukakufunza kitu.
Kwa umeleta mjumbani nije kunya au nije kukojoa?
Yaani ukisema Kwenye maisha ukae.
Ah, kijana mimi mzee. Mimi nashindwa kujenga kama hivi, kusema labda fundi anajenga, mimi nikasaidia fundi mpaka nyumba kamsaidia.
Jenga, jenga, jenga. Wewe ujenge kama hivi.
Asa mimi nashindwa kumsaidia fundi kunyanyua nyumba kama hivi.
Jenga. Wewe unachukulia masiala nini? Jenga. Watu wameweka hela hapo. Wewe unasema unashindwa kujenga. Jenga.
Ah, unazingua mwanangu.
Wewe ungekuwa unakaa ndani, wewe una kazi gani? Kazi si una. Kazi una, upo tu pale. Basi sawa, jishughulishe na shughuli ndogo ndogo pale. Be mkubwa sometime yeye ni hodari wa kupika bagia, ni hodari wa kupika sambusa. Mwambie apike sambusa, weka kwenye deli, nenda katembeze hata kwenye traffic jam. Wewe umeshawahi kuwaza hicho kitu? Unakaa tu ndani. Alafu mimi nakwambia kabisa nimetafuta kwa jasho langu, nimekuleta mdogo wangu hapa, angalia angalau upate hasira ya maisha.
Ah, mbona mama yako hajui kama una nyumba hii?
Nini?
Au ndo unajenga kisirisiri? Mama yako mwenyewe hujamwambia kama una nyumba, unakuja kuniambia mimi. Wewe staarabu wewe, umeshindwa kumwambia baba yako kama umejenga huku, unakuja kuniambia mimi.
No.
Mimi nani? Kama unaniona mimi nacheza na watoto, sasa akili yangu mimi si ya kitoto. Unaniita huku mimi nije kuangalia nyumba yako ya nini? Ah, mimi nyumba yako wewe inanihusu nini? Mali zako wewe zinanihusu nini?
Mali gani?
Wewe umejenga kwa wakati wako na mimi nitajenga kwa wakati wangu, nitakuita asubiri nijenge mimi. Subiri nijenge mimi na mimi nitakuletea dharau kama hivi tena. Sikuiti wewe, naita nyumba nzima, familia nzima naita. Naambia twende mkaone nyumba yangu. Wewe si unaleta nyodo kisa mjomba wako sijui umeujenga kisirisiri, sijui nani kakuonga, unakaa unaimba imba taarabu sebule, sijui oh, angalia maarifa, sijui nini.
Mjumba gani wa kwangu mimi? Mjumba gani?
Kwani umjumba nani hapa tunaokaa tunaupigia kelele hapa? Umjumba nani?
Huu
Huyo kijana mwenzangu nani?
mjumba mimi nimeutafuta.
Eh, sasa si ndio umeutafuta ushanunua umefanikiwa babu, hujui hela umeitoa wapi? Unajua wewe mwenyewe na maisha yako au vipi?
Nimeutafuta kwa ajili ya chilling place. Hapa ni kijana anayejenga. So kama eti mimi ndo nimejenga hapa, hapana. Mimi angalau nimejishughulisha kutafuta sehemu kama hii ambayo mtu unaweza ukapumzika, sio kukaa nyumbani kama wewe. Ndio maana nakwambia, unajua mimi nimehangaika kiasi gani kutafuta sehemu kama hii. Mi ipo siku nitakuja nitajenga tu nyumba kama hii.
Ngoja. Hii nyumba nani? Hii nyumba nani?
Hii niliambiwa jamaa fulani hivi mdogo mdogo hivi, sijui ana sijui mwanachuo sijui nani. Kaona sasa kama kijana mwenzetu siku sema tunakuja eti hapa kupumzika one time one time, kuna shida gani? Yaani hata kama anatukuta kijana mwenzetu aka hapa tunapumzika. Ndio maana mimi nikawa nakwambia sio unakaa nyumbani zurura, unaweza ukakutana na changamoto ambazo zikakupa hasira. Hii nyumba ya kijana mwenzetu hii mwanangu.
Wewe nyumba yako iko wapi?
Nyumba ipi?
Nyumba ambayo ulikuwa unanishauri mimi nijenge, niache kulalalala kucheza na watoto pale mtaani, sijui namaliza ugali namaliza nini, naonekana mimi mpumbavu. Wewe nyumba yako iko wapi?
Mimi sina nyumba, mimi nilikuwa nakwambia tafuta ni sehemu tulie, mkaa bure sio sana mtembea bure.
Ah.
Yaani wewe usikae sana nyumbani.
Okay. Wewe ulikuwa unaongelea nyumba ya mwanaume mwenzio hii ya sasa. Hii ya mwanaume mwenzio jo, umenitoa mimi nyumbani unaimba taarabu, nyumba ya mwanaume mwenzio ambaye wewe hata tofali ulijui bei yake au vipi?
Na mimi nimepatafuta
Sasa mimi naye nani anapoteza utu?
utu.
Utu uliokuwa unausemea hapa, nani anapoteza utu?
Mimi nipoteza utu.
Wewe atakuchinja. Wewe atakuchinja. Na hizi hasira nataka nizimalizie nyumbani, sio hapa, kwa sababu nikikubonda hapa itaonekana mimi mkorofi, tumegombana. Nataka nikubondee nyumbani pale pale, utarudi wewe nyumbani.